الله العلي العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. صل اللهم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. أيها الإخوة الأعزاء, enyi ndugu watukufu wa Islam, tukiwa bado tunatumia ile taufiki yake Allah tabaraka wa taala katika kutuwafikisha ndani ya utekelezaji wa amali, na tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndo muassis wa vikao hivi vitukufu, ambapo yeye mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa pamoja na masahaba wake. Sallallahu wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi sunnatihi ila yaumi liqa. Naam, katika durusu ya tafsiri ya Qur'an ndani ya suratu Tariq, ambapo katika darsa ya jana tulisimama katika aya nambari 5 ya sura hiyo, kauli yake Allah mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyanzuril insan mimma khuliq. Maana ya maneno haya matukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika jambo la kuwaambia wanadamu, falyanzuril insan, basi na atizame mwanadamu, afanye utafiti wa kina kabisa ili akagundue mimma khuliq, kwa kitu gani kiumbe mwanadamu ameumbwa, ni nini asili yake mwanadamu au asili ya kuumbwa kwake. Tumesema katika darsa ya jana ya kwamba hii ni bayana, pindi watu wakizama katika utafiti kumwangalia mwanadamu ameumbwa vipi, asili yake ni kitu gani, basi itakuwa ni sababu ya kuyajua mengi katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruksa zifanyike tafiti, kwa sababu kadiri watu watakapofanya bahthi na utafiti wa kina ndipo itakapobainika ukweli kuhusu Qur'ani, ukweli kuhusu ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na upweke wa Allah na ukweli kuhusu Uislamu.
Tukasafiri tukaondoka hapo tukaenda katika Suratu Fussilat, pale tukasimamia aya nambari 53 insha Allahu taala, na leo tunaondokea hapo. Naam, Suratu Fussilat aya nambari 53. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja matokeo ya tafiti, kwamba watu watakapofanya utafiti wa kina wataona nini, watagundua kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema sanurihim ayatina, wakenda wakifanya utafiti tutawaonyesha dalili zetu. Sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu. Fil afaq, tokea katika anga, wa fi anfusihim, mpaka katika nafsi zao wenyewe wanadamu. Kwa hiyo ndio maana utaona Suratu Talaq imeanza wasamai wattariq, Allah ameapa kwa mbingu na zile nyota zijazo usiku. Lakini baadaye katika aya nambari 5 ikaja falyanzuril insan mimma khuliq. Kitaka kuyajua yote hayo, kwanza tuanze na kiumbe mwanadamu, afanyiwe research kiumbe mwanadamu, nini asili ya kuumbwa kwake. Kwa hiyo ndio maana Allah akatwambia hapa sanurihim ayatina fil afaq. Kwanza inaanza katika anga, watu wafanye utafiti mbingu na zile nyota na sayari nyinginezo, halafu wateremke chini, wa fi anfusihim, waje katika nafsi zao viumbe wanadamu. Mote humo ndani yake utapatikana ubainifu, hatta yatabayyana lahum, mpaka itafikia kiwango itawabainikia wazi wao viumbe wanadamu, annahu alhaq, kwamba hii Qur'ani ni haki. Maneno haya sanurihim ayatina, tutaonyesha dalili zetu, kwa maana sanadhharu lahum dalalatina, tutawadhihirishia wao dalili na hoja katika kile ambacho tumemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil afaq min ajaibi sani'ihi fi khalqi samawati wal ard, kwanza katika yale maajabu ya kile alichokifanya Allah tokea katika kuumbwa mbingu na ardhi. Wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, ai wa mimma shtamalat alayhi abdanihim, na yale yanayoshikamana kuhusu kuumbwa kwao viumbe wanadamu. Waende wakafanya tafiti hizo, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka itafikia kiwango itawabainikia kwamba hii Qur'ani, ala kaunu alquran alhaq min indillah, Qur'ani itathibiti kwamba ni haki kutoka kwa Allah azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka, Ala rasulihi, kwamba Qur'ani hii amemteremshia mtume wake Muhammad. Wa dhuhuri alislam, na utadhihirika Uislamu kadiri siku zinavyokwenda mbele, ala sairi aladyani, kenda ukiulinganisha Uislamu na dini nyinginezo, basi Uislamu utauona uko juu tu. Hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, itafika itawabainikia kwamba hii Qur'ani ni haki. Awalam yakfi, kwani haijatosha. Awalam yakfi birabbika, haijatosha kwa Mola wako, annahu, kwamba yeye sasa ala kulli shay'in shahid, ni kweli kila kitu ni mwenye kukishuhudia, kwa maana yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Hapo ndipo tuliposimamia katika durusu ya jana, tukasema kwamba ukimtafiti mwanadamu ile formula ya kuumbwa kwake, utaweza kuziona formula za kuumbwa na viumbe vingine vyote. Ukenda katika suratu Yasin ili kuthibitisha hilo, utakutana na kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, subhanalladhi khalaqa azwaja kullaha, aya nambari 26. Subhanalladhi khalaqa azwaja kullaha, ametakasika yule aliyeumba jike na dume katika vitu vyote. Yani hii formula ya kuumbwa jike na dume imeenea katika vitu vyote alivyoviumba Allah tabaraka wa taala. Mimma tumbitul ardh, kuanzia vile viotwa vinavyootwa ardhini, utakuta negative na positive. Wa min anfusihim, na katika nafsi zao wanadamu, kama watafanya bahthi kuhusu kuumbwa kwao wanadamu, watakuta hiyo negative na positive. Wa min anfusihim wa mimma la ya'lamuna, na katika yale wasioyajua huko huko yaliko, basi watayakuta yako negative na positive. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hilo, ndio maana utakuta wa ayatun lahumul lailu, ni dalili kwa wao usiku, naslakh minhum nahara, tunauvua kutokana nao ule mchana. Tukiuvua mchana unabakia usiku. Fa idha hum mudhlimun, tahamaki watu wanajiona wapo katika kiza totoro. Ina maana usiku na mchana ni jike na dume. Lakini isitoshe, washamsu, na utalikuta jua, kama watu watafanyia bahthi, watalikuta jua tajiri, linapita jua hili, limustaqarri laha, katika njia maalumu kabisa, kisayansi inaitwa orbit. Dhalika taqdirun, haya ni makadirio, hivi ni vipimo maalum. Al-Aziz Al-Alim, kutoka kwa yule mwenye nguvu na mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo utakuta katika nidhamu hii, la shamsu yanbaghi laha, hutolikuta jua likajiendea lenyewe, antudrika alkamara, mpaka lika overtake, likaupita ule mwezi, kwa sababu kila kimoja kipo katika njia yake. Wala lailu sabiqun nahar, Na usiku hauwezi ukaovertake ukaupita ule mchana. Nini maana yake? Maana yake wa kullu fi falakin, kila kimoja kipo katika njia angani, yasbahun, kinaogelea, na kwa maana ya kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Hii neno yasbahun hapa limekuwa neno mushtarik, kwa sababu kuogelea sibah, asibah, kuogelea, na vile vile kumsabihi Allah vile vile sabbah. Kwa hiyo yasbahun kwa maana kule kuogelea, kwa maana kutembea katika anga, lakini vile vile yasbahun, kila vinavyotembea vinamsabihi Allah tabaraka wa taala. Hakadha. Kwa hiyo kuna nidhamu ya pamoja katika kuumbwa viumbe hivi, kuanzia mwanadamu na vyote vyote ambavyo Allah ameviumba, vyote vinakwenda katika nidhamu moja. Kuna relationship, kuna uhusiano mkubwa kabisa baina ya vile viumbe alivyoviumba kwenye anga zikiwemo sayari na vile alivyoviumba katika mgongo wa ardhi wakiwemo wanadamu. Ukiondoka hapo ukienda katika suratu Al-Imran kwenye aya nambari 5 pamoja na aya nambari 6, aya za mwanzo mwanzo hizi. Suratu Al-Imran sura ya 3. Katika sura hii aya nambari 5 kauli yake Allah tabaraka wa taala anatuambia, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un, hakika mbele yake Allah hakifichikani kwake yeye chochote kile. Chochote kwa maana ya chochote. La yakhfa alayhi shay'un, kwake yeye hakifichikani chochote kile. Wapi? Fil ardhi wala fi samai, iwe katika vile alivyoviweka juu ya mgongo wa ardhi au vile vilivyoko mbinguni zikiwemo nyota na mbingu zenyewe, hakuna kinachofichikana kwake Allah. Wa huwa fil ardhi wala fi samai, kuanzia ardhini wala vile vile huko mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Nashuka kwa kiumbe mwanadamu, yeye ndiyo mwenye kutengeneza sura. Yusawwirukum bimaana fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yote ile mwenye Allah tabaraka wa taala anamtengeneza kiumbe mwanadamu tokia yumo fi butuni ummahati, tokia yumo katika tumbo la mama yake. Yusawirukum fil arhami kaifa yasha, anatengeneza ile shakli katika tumbo la mama kadiri vile anavyotaka mwanadamu huyu, kaifa yasha, anavyotaka yeye Allah. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na yeye ndo mwenye nguvu na yeye ndo mwenye hekima. Alafu chini akateremka, huwa alladhi yusawwirukum fil arham, yeye ndiyo mwenye kutengeneza sura kaifa yashau fil arham, katika matumbo ya kina mama. Sanurihim ayatina, basi wakitembea mote humo.
Ile biolojia ya kuumbwa mwanadamu pamoja na zile nyenendo za sayari, kote huko kutadhihiri dalili zetu fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka watafika pahala watakubali tu kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Naam. Sasa basi watu wakaanza kufanya tafiti, watu wakaanza kufanya bahthi kuanzia katika anga na hata kutafiti kuhusu kuumbwa kwa kiumbe huyu mwanadamu. Allah tabaraka wa taala tayari ametangulia kumwambia mtume wake matokeo ya tafiti zao tokea enzi zile alizoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni enzi ambazo haikuwepo hiyo sayansi na teknolojia, lakini Qur'ani tayari ikawa inazungumza katika yale mambo ambayo labda kwa kipindi kile yalionekana kama ni kioja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa kila aina ya majina, muongo, mzushi. Kafika pahala kana huyo mtu mwendawazimu huyo, akili zake si barabara. Ama hili Allah akalijibu, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe Muhammad kutokana na neema za Mola wako ukawa unaropokwa tu kama mtu mgonjwa wa akili. Hapana, una akili timamu kabisa. Na hizi dalili ambazo unawaonyesha leo, huko mbele itakuja kuwabainikia kwamba hichi unachokizungumza ni haki. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, la tuharrik bihi lisanaka, usifanyie haraka Muhammad ulimi wako, litajala bihi, kuifanyia haraka hii Qur'ani. Inna alaina jamaahu wa qur'ana, sisi tutaikusanya Qur'ani hii halafu tutakusomesha wewe. Katika tafsiri ya ndani, sisi tutaukusanya huo ulimi wako halafu tutausomesha. Fa idha qara'nahu, pindi utakaposomewa Qur'ani hii na malaika Jibril, fattabi Qur'ana, wewe usijali watu watasema nini, ile reaction watakayoionyesha watu kwako wewe kwa kile unachowaambia kwamba ni kigeni, ni kitu cha ajabu, basi usijali. Fattabi Qur'ana, wewe fuatisha tu ule usomaji wake, pita vile vile. Thumma inna alaina bayana, kisha utakuja ulimwengu huko mbele, ulimwengu uliopiga hatua katika taaluma, watakuja kuprove haya ambayo unayazungumza leo. Hapo ndipo itakapowabainikia kweli Qur'ani ni haki, kweli Qur'ani ni kitabu kinatoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaogundua sasa hivi ni wasomi, watu ambao wako bright katika elimu ya kileo, lakini sasa wanakuja kuyagundua yale ambayo ameyatamka yule ambaye hajui kusoma wala kuandika, ameyatamka yule ambaye aliyezaliwa katika visima vya Parani, kwenye milima meusi huko, jamii ya watu waliokuwa wakimzungumka waliokuwa ni watu wenye kuabudia masanamu. Alizaliwa katika kipindi ambacho binafsi ile jamii ya Waarabu ilikuwa inadharauliwa, kwa maana ni watu ambao hawana elimu, watu waliokuwa duni, watu waliokuwa hawana thamani, si lolote si chochote. Maana yake yeye ndo akayatamka hayo. Sasa ulimwengu umepambaukiwa, Wanakwenda kuyaona yale yote aliyoyatamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Du, kumbe ni kweli eh? Tayari Allah aliwaambia sanurihim ayati, tutawaonyesha dalili zetu, fil afaqi wa fi anfusihim, tokea katika anga na katika nafsi zao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ulimwengu utafika pahala utaweka mikono juu, hawatakuwa na swala lolote la kuipinga Qur'ani, na wala hawatakuwa na jambo lolote la kuupinga Uislamu, sembuse kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitakachobakia ni ukaidi tu, hakuna chengine. Nenda katika Suratu Anbiya aya nambari 30. Suratu Al-Anbiya aya nambari 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kurasa wa 324. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasuta Mayahudi hawa, wasomi hawa walioikamata dunia. Anawaambia awalam yara alladhina kafaru, basi katika zile tafiti waliokuwa wakizifanya sasa kuhusu asili ya dunia, kwa sababu ilipokuja ile falyanzuru linsanu mimma khuliqa, tayari na atizame mwanadamu ameumbwa kutokana na nini, ina maana waangalie asili ya kuumbwa mwanadamu, waangalie asili ya kuumbwa mwanadamu, na halafu wende wakaangalie na asili ya kuumbwa mbingu na ardhi. Wakenda huko, mwisho wa habari watayakuta haya ambayo tumekusomea Muhammadi, watayakuta haya haya. Awalam yara alladhina kafaru, katika tafiti zao hawa Mayahudi hawa wakanushaji hawajaona anna samawati wal ardha kanata ratqan, kwamba mbingu na ardhi mwanzo vilikuwa vimeshikamana pamoja. Ratqan, kanata ratqan, kwanza vilikuwa vimeshikamana pamoja. Fafataknahuma, tukenda tukavibagua, tukenda tukavitenganisha. Na inasemekana mtengano huu umetokana na mripuko mkubwa, na baada ya kutokea huu mtengano ndipo zikapozalikana sayari nyingi pamoja na nyota nyinginezo. Fafataknahuma, tukenda tukazifafanua, tukazibagua mbingu na ardhi. Ina maana sasa mbingu ikapanda juu, ardhi ikawa chini, na mpaka leo kuna mvutano baina ya katikati, baina ya mbingu na ardhi, kuna ile nguvu ya mvutano. Sasa wazungu wanasema, Mayahudi hawa, ule mlipuko wanauita Big Bang, tukezea mlipuko mkubwa, na ule mvutano baina ya mbingu na ardhi wanasema inaitwa force of gravity. Kwa maana mpaka leo zile athari zipo. Wao wamekwenda kufanya hizo tafiti na wakagundua vile vitu vipo kama vilivyotajwa. Awalam yara, Awalam yara alladhina kafaru, je, hawajaona kutokana na ulimwengu sasa hivi umeingia karne hii ya 19, karne ya sayansi na teknolojia, tokea hiyo karne ya 19. Je, hawakuona kwamba asili ya kuumbwa na mbingu na ardhi, kwamba hivi vitu kana taratkan, vilikuwa vimegandana pamoja, fafataknahuma, sisi tukavibagua. Basi wakiligundua hilo, wakenda zaidi kuangalia asili ya mbingu ni nini, wakenda wakiangalia asili ya ardhi ni nini, wakenda wakiangalia asili ya kuumbwa mwanadamu ni nini. Allah anamwambia waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayya. Watagundua tu kwamba tumeumba sisi, tumejalia kutokana na maji kila kiumbe chenye uhai asili yake ni maji. Waja'alna minal ma'i, na tukajalia sisi kutokana na maji, kulla shay'in hayya, kila kitu chenye uhai asili yake ni maji. Afala yu'minun, basi hata hilo hawakubali. Ulimwengu wote kimya, kwa sababu wanataka kusema kwamba wao ndo walogundua kwamba ilitokezea hiyo Big Bang kutokana na tafiti zao, wakati tayari Allah kishatanguliza maneno tokea katika zile karne alizoishi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakurupuka, imetokezea mlipuko, ardhi na mbingu zikatengana, zikatokezea nyota. Tena wanataka waandike kumbukumbu, profesa nani sijui nini kagundua mwaka kadha kadha, na mbwe wewe tayari yashazungumzwa, Muhammad kisha yazungumza katika Qur'ani haya. Naam. Wakafika pahala akasema basi hakuna profesa nambari moja isipokuwa ni Muhammad Rasulullah. Waja'alna minal ma'i, na tukajalia kutokana na maji, kulla shay'in hayya, kila kilicho na uhai asili yake ni maji. Na ndio maana utaenda kule katika suratu Tariq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema pale falyanzur al-insanu mimma khuliqa, mbele khuliqa mimma dafiq, wanadamu wameumbwa kwa maji bwana, asili yake maji, asili yake maji yenye kuchupa, maji dafiq. Yale maji lazima yawe na speed, dafiq, yenye kuchupa. Sasa tumesema kwamba unapofanya utafiti kujua asili ya mwanadamu, basi vile vile utajua asili ya ulimwengu, si ndio? Kwa hiyo hapa ndo Allah anathibitisha ya kwamba waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, kwa maana hii asili ya kwamba mwanadamu yeye ndo asili yake maji haishi kwake yeye tu. Kulla shay'in hayya, kila kitu chenye uhai Allah amekiumba kutokana na maji kabisa kabisa. Maji yana faida kubwa, maji na mwanadamu. Ndio maana utakuta mgonjwa akipelekwa hospitali taabani, kwanza anafukuzwa kutoa drip zile za maji, hata hajachukuliwa kipimo huyo, anatoa drip kwanza. Maji bwana si mchezo. Na mtu anapokuwa na upungufu wa maji lazima atakuwa na upungufu wa damu vile vile, kwa sababu maji ndo asili. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Basi waja'alna fil ardi rawasi, baada ya kutengana mbingu na ardhi, Ardhi ili isije ikarudi kwenye asili yake kutokana na ile nguvu ya mvutano, Allah anasema tukaweka katika ardhi vigingi, rawasi, ndio hii milima hii. Milima kwetu hakuna milima. Kitembea kidogo Tanganyika utaiona milima, ake jasho litakutoka. Kuna milima kweli kweli, si mchezo. Juzi nilipokuwa nakwenda Kigoma kule, nikakuta juu ya mlima watu wamewasha moto usiku. Kasa moto ule wa nini ule? Sasa watu tulikuwa ndani ya treni, wengine wanasema wale wanachoma mkaa wale. Mkikaa nyote hamjui, mnakuwa mnadanganyana tu. Wanachoma mkaa. Nikamwambia ina maana mkaa unachomwa juu ya milima kule. Ndio wanakochoma kule juu kule. Tulipofika kule safari yetu tukauliza wenyeji, kuna pahala tulikuta moto katika milima, moto hasa umechomwa, ndoa nini? Akasema wale wanatayarisha mashamba kwa ajili ya kilimo. Washafyeka wale, sasa wamechoma ili wanaburuga ili wapate kulima. Basi jamaa akatuambia wanachoma mkaa. Manake wakati mwingine mtu kitu kama hajui hasemi. Yaani binadamu ana asili yeye aonekane anajua tu. Kama hujui sisema hujui. Mtihani. Bas kuna milima mikubwa. Milima hii imekuja kwa sababu Allah anasema waja'alna fil ardhi rawasi, tukajalia katika ardhi tukaweka hii milima, kazi yake antamida bihim, ili ardhi ipate kutulia kutokana na hiyo milima, itulizane kutokana na hiyo milima, kwa sababu ardhi yenyewe kwa maana ya dunia inazunguka tayari, inazunguka. Angalia hata gari kwa vile inatembea, basi kuna wakati zile nati zile zinafanya kama kuregea, kila baada ya muda upeleke service ikazwe kidogo. Kwa hiyo na dunia kadri inavyozunguka ile milima inashikilia ile ardhi, lakini kuna wakati inaregea hiyo kidogo kidogo. Hapo sasa itakapoachia hapo kivumbi, idha zulizilatil ardhu zilzala. Kwa hiyo kwa mbali binadamu anaanza kuona kwamba hii dunia hii ina mwisho hii. Kumbe nati huregea, huregea nati kabisa kabisa. Antamida bihim, kwa maana imewekewa ile milima ili ardhi ipate kutulizana. Waja'alna fiha fijajan wasubula, na katika ardhi tumejalia yale majia makubwa makubwa na zile nyingine za boda boda za ndani. Kuna fijajan wasubula tayari. Sasa ukatae sasa, si unaona mwenyewe inatengenezwa main road hapa ya Mpendae, na kule zile za ndani zile zinapigwa subula, kule kunapigwa lami na huku kunapigwa lami. Mashaallah, hivi ndo Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza dunia. La'allahum yahtadun, ili wao watu wapate kuongoza njia, wapate urahisi katika maisha yao ya kila siku. Waja'alna as-samaa, sikiliza maneno sasa, na tukazijalia hizi mbingu saqfan, kwamba kama ni dari hivi, saqfan kama ni dari, mahfudhan, hapo tunapotaka mie sasa zimehifadhiwa na nini? Wasamai wat-tariq, na hapa kwa mbingu na kile kinachokuja usiku. Wama adraka ma-tariq, kitu gani kitakachokujulisha hicho kijacho usiku? An-najmu thaqib, hizo ni nyota zenye mwako mkali. Kazi yake nini hizi nyota? Tayari kazi yake nini?
In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi imewekewa ulinzi. Kwa hiyo na mbingu zile nyota kazi yake ni ulinzi, hafidh. Kwa hiyo na zile nyota tunaambiwa katika mbingu Allah amejalia mahfudhan, kuna ulinzi maalum unaendelea. Wahum an ayatiha mu'ridhuna, na wao katika dalili zinazodhihiri katika mbingu wao wanapuuza puuza. Wahum an ayatiha, na wao katika hizo dalili zinazoonekana katika mbingu mu'ridhuna, wao wanakwenda kupuuza. Huwa alladhi, watamkuta yeye Mungu ndio yule ambaye khalaqa al-laila wan-nahara. Waendelee tu kufanya utafiti. Yeye ndo aloumba usiku na mchana, washamsa wal-qamara, yeye ndiye aliumba jua na mwezi. Kullum fi falakin yasbahuna, unarudi kule kule, vyote hivi vinapita katika njia maalum, vinaogelea huku vikimsabihi Allah tabaraka wa taala. Umeelewana eh? Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, basi na atazame mwanadamu kwa kitu gani ameumbwa, atagundua khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kwa maji yenye kuchupa. Kisha kuliona hilo, Allah atamwambia sisi tumejalia minal ma'i kulli shay'in hayya. Ukichukua ile formula ya kuumbwa mwanadamu itakupelekea kujua mengi katika yale ambayo Allah ameyaumba. Ukiambiwa mbinguni kuna nyota huko zenye kulinda, utakubali. Mwanadamu ameletwa duniani kama ni bayana ya yale ambayo Allah ameyazungumza katika mambo ya ghaib. Basi utafiti ukifanyika kwa mwanadamu, basi na mengine inakuwa ni rahisi zaidi. Naam. Wakisha kugundua hilo kuhusu asili ya kuumbwa mbingu na ardhi, mwanzo vilikuwa ratkan fafataknahuma, kutokana na ule mripuko, mwanzo vilikuwa vimegandana vikatengana. Tayari. Sasa nini kinachoendelea kwenye ardhi? Kunaendelea kitu gani? Na kwenye mbingu kunaendelea kitu gani? Nendeni katika Suratul Ra'd aya nambari 41. Naam. Kenda katika Suratul Ra'd, katika sura hii kisimamia kwenye aya nambari 41, Allah anakwenda kuzungumza tena na watafiti, anawaambia awalam yarau. Sasa vile vile hawajaenda wakaona, anao kawaganda. Awalam yarau, hawajaenda wakaona tena. Anna na'atil ardha, sisi tunaiendea ardhi kila siku zinavyokwenda mbele. Nankusuha, tunaipunguza, min atrafiha, katika ncha zake. Ardhi inaliwa. Nankusuha, tunakwenda tunaipunguza, min atrafiha, katika zile ncha zake. Sasa jiulize, ardhi inaliwa na nini? Ardhi inaliwa na maji. Maji yanaipunguza ardhi kila siku zikenda. Safari hii, katika safari yangu niligundua jambo hili. Kweli ukisafiri unaona mengi. Tulikwenda katika lile ziwa Tanganyika. Tulipofika pale, kuna watu wanaendesha vile vidau vile. Kimpa pesa mtu, pesa tu kama taxi zile, anakwambia enda kukuzungusha mitaani kule.
Wanaogopa ogopa kidogo, kimejikaza kile kimtumbwi mtumbwi kile kukiingia, ingia ustazi, ingia ingia, ngajifanya naingia jabari, kumbe nasema Mungu ajalie twende turudi, sababu naona kama ile ndani ina maji maji, maji maji, sina vuja hii jamani. Lakini naona wale wenzangu wanaingia hawana wasiwasi, na mimi nikajikaza nikajitia tubwi. Ba safari ikaanza. Watu wanatia story, mimi niko subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha. Mtihani kweli kweli. Tukenda tukafika pahala tukalikuta kama hodhi hivi katikati ya maji kule. Nimelipiga picha, nitakuonyesha ndani ya simu yangu, kama hodhi. Sasa tukamuuliza yule mwenyeji wetu, akamwambia hichi kitu gani? Akasema huu msikiti huu, na hili lilikuwa ndio hodhi watu wanatia udhu, wote ushachukuliwa na maji sasa hivi, ibaki ile hodhi tu, hodhi kubwa hii. Sasa akasema hebu chungulieni chini. Nikachungulia na oga oga wangu, nikachungulia na mabaki ya kama zege, kama saruji saruji, unaona sakafu unaiona kwa msikiti huu. Sasa kuna mzee wangu mmoja huku anaitwa Mwalimu Juma, nikaja nikamhadithia, anambia mimi mwenyewe nimeswali ule msikiti na ujua msikiti ulikuwa karibu na ziwa Tanganyika, mimi nimeswali sana katika ule msikiti. Huyo mzee mtu mzima pevu kweli kweli, aliwahi kwenda akaishi kule. Naambia basi ule msikiti sasa hivi lile hodhi linaonekana iko katikati ya maji. Anasema ndio, kwa sababu kila siku zikienda mbele Allah anaipunguza ardhi. Anaitaka ipicha meta muonesha imo katika simu yangu. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, awalam yarau, kwani hawajaona, anna na'ti al-ardha, sisi tunaiendea ardhi, nankusuha min atrafiha, kwamba sisi tunaipunguza katika zile ncha zake. Wallahu yahkum la muaqiba lihukmihi, Allah yeye ndiye mwenye kuhukumu na hatanguliwi katika hukumu yake. Wa huwa sari'ul hisab, naye ni mwepesi wa kuhesabu. Ajabu ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, unaweza ukaikuta aya ukaitafsiri kwa namna vile inavyosomeka, halafu ukakuta aya hiyo hiyo imekwenda mbali zaidi kimaana. Tuanzie hapa hapa, awalam yarau, kwani hawajaona hao wenye kudadisi na kuuliza mambo, lisailina, watu wenye kuuliza, anna naati al-ardha, sisi tunaiendea ardhi, nankusuha min atrafiha, tunakwenda kuipunguza katika ncha zake. Utaona tafsiri iko safi kabisa, lakini inakwenda katika maana nyingine, kwa maana kila dunia inavyokwenda mbele Uislamu unachukua nafasi, makafiri wanapunguziwa nguvu, Uislamu unachukua nafasi, kama yale maji yanavyokwenda kuchukua nafasi katika ardhi. Nankusuha min atrafiha, Uislamu unakwenda unadhihiri kila siku. Allah aliposema sanurihim min ayatina, tutawaonyesha dalili zetu, kwa maana kila dunia ikienda mbele watu wanazidi kupambaukiwa ukweli kuhusu Uislamu, annahu alhaqqu min rabbi. Kwa hiyo utakuta watu wakubwa wakubwa wanasilimu, wanaingia katika Uislamu, na watu makundi kwa makundi wanasilimu, wanaingia katika Uislamu. Kenda katika nchi za Europa huko, inafika wakati makanisa yananunuliwa, yanajengwa tena, yanageuzwa misikiti, watu wanaswali kabisa kabisa. Huu ujenzi wa misikiti mnaouona huu si kwetu tu, mpaka huko nje hali ndio hiyo hiyo.
Na'atil ardhi nankusuha min atrafiha. Ukenda katika majazi aya hiyo hiyo ina maana kupungua kwa wanazuoni kadiri ulimwengu unavyokwenda mbele, wala wanazuoni wakubwa wakubwa wanapungua pungua. Kwa hiyo elimu ya dini nayo inakuwa inashuka. Nankusuha min atrafi. Aya hii sasa kama utaitafsiri, utaifafanua katika upana wake, basi utajikuta unajaza manovel ya vitabu. Vipi ardhi inaendewa na inapunguzwa katika zile ncha zake. Qur'an ni pana sana. Kuna ayatul muhkama na kuna mutashabiha. Miongoni mwa mutashabiha ni hizi, pamoja na maana halisi ya yale yanavyosomeka yale maneno, lakini kuna na maana iliyokuwa pana zaidi. Tumeelewana eh? Haya, tukirudi kule, falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, basi na atizame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min mai, ameumbwa kwa maji. Min dafiq, yenye kuchupa. Tulisema kwamba ukitaka kujua siri ya elimu ya dunia kwa ujumla wake, atizamwe nani? Mwanadamu. Tumeona kwamba kwa vile mwanadamu ameumbwa kwa maji, na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i min kulli shay'in hayy, basi tumejalia kutokana na maji kila kilichokuwa na uhai asili yake maji. Tazama ajabu sasa, mwili wa mwanadamu 75% maji matupu. Mwili ule wa mwanadamu 75% ni maji. Basi na hii ardhi tunayoishi 75% maji. Tunaishi katika 25% tu ya hii ardhi tuliokuwa nayo. Maji yamechukua nafasi kubwa zaidi, ukianzia zile bahari Atlantic, Pacific, Indian Ocean, Arctic Ocean, ukija katika maziwa yale makubwa makubwa yale ambayo yamepita katikati, ukija katika ile mito ilo Lake Tanganyika ilo nilivyoniona mimi, unaona bahari tu, huoni kama ni uchochoro kama unavyoona katika mepu, bahari unaona. Ukienda katika Lake Victoria halikadhaa, niliwahi kwenda Mwanza kuna kipindi kaliona bahari, unaona bahari tu. Maji yamechukua nafasi kubwa katika ardhi. Na ajabu sasa, hiyo sehemu 25% hiyo ambayo ndio tunajidai tunaishi hiyo, na hatujaimaliza hiyo 25%, basi nayo vile vile chini kuna maji, kichimba unakuta maji. Yaani mmezungukwa na maji alafu mmetekwa na maji, mko katikati, sijui mnafanya nini. Ndio dunia ilivyo. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Hasa fikiria dunia imezungukwa na maji 75%, na hii 75% kwa ushahidi wa aya kwamba kila siku tunaipunguza ardhi, ina maana maji yanazidi asilimia, sijui kama sasa haijafika 80. Manake hiyo utafiti wa 75% umeanza mbali, haujaanza jana na leo. Na Allah anasema kila siku tunapunguza, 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 mwisho itakuwa sote tuko kishiwani. Bado sasa ni watu wa Zanzibar mnaishi visiwani, kuna pahala palipokuwa si kisiwa. Kuna shehe wangu mmoja nilimwambia siku moja pale, nikamwambia kuna mtu anatafuta kiwanja kiliokuwa karibu na bahari. Akanambia Zanzibar viwanja vyote viko karibu na bahari. Tunaona kama uongo vile. Hakuna kiwanja kilichokuwa kiko mbali na bahari, vyote viko karibu na bahari. Kumbe dunia yote iko karibu na bahari, dunia yote iko karibu na bahari. Waja'alna minal ma'i min kulli shay'in. Kwa hiyo kama ilivyokuwa katika umbile la mwanadamu asilimia kubwa ni maji, na ardhi hivyo hivyo.
Ardhi asilimia kubwa maji, chini kuna maji, na katika mbingu kuna teremka nini? Alafu useme kiama hakipo. Tusimame hapa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.